Nataka nikuombee upokee uponyaji hapo hapo ulipo. Nataka niombe na wewe utapokea uponyaji hapo hapo ulipo. Kuna nini kinachokusumbua? Haijalishi ni nini ambacho kinakusumbua. Yesu ni mponyaji wa mambo yote. Anasema kwamba ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtatendewa. Kumbe tunaweza tukaomba lolote kwa jina la Yesu na tukapata ukombozi na uponyaji. Hapo panapokusumbua na kukuuma, unasema unahitaji msaada wa kimaombi. Yesu ni tabibu, Yesu ni daktari, Yesu ni mponyaji. Maombi ni dawa. Karibu katika maombi ya kuombea changamoto na magonjwa au udhaifu unaokusumbua. Gusa mahali ambapo unapata changamoto ya kiafya. Yesu atakutana na wewe. Inua tu imani yako. Kiri kwanza maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Ninainua imani yangu. Ninaomba uniponye. Niponye Bwana Yesu. Niponye Bwana Yesu. Ninaomba uniponye. Ninagusa pindo la vazi lako. Ninaomba nibaki salama. Ninaomba nipokee usalama katika jina la Yesu. Kila udhaifu na magonjwa yaliyo ndani ya mwili wangu ninayakataa. Nakataa magonjwa, nakataa ugonjwa, nakataa udhaifu. Uniachie kwa jina la Yesu. Ewe ugonjwa, ninakukataa. Wewe sio wangu, mimi sio wa kwako, katika jina la Yesu. Bwana Mungu, nasema asante kwa ajili ya ukiri wa mtu huyu. Tunajua kwenye kukiri tunapata wokovu. Mtu huyu amekiri, amekataa ugonjwa na udhaifu. Ewe shetani unayechochea na kusukuma ugonjwa huo, achia sasa. Kila alipogusa, natuma nguvu ya Mungu hapo hapo lipo. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu, ya uponyaji, ya uponyaji, ya uponyaji, naituma hapo ulipo. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Kila udhaifu uliokuwa umekukamata, maumivu na uchungu, mateso yaliyokuwa yamekaa kwenye eneo hilo, nayaondoa sasa. Toka, toka wewe ugonjwa, toka wewe udhaifu, toka udhaifu, yeyuka sasa kwenye hilo eneo analogusa, analogusa gusa, analogusa gusa. Natamka uponyaji, naondoa maumivu yote, naondoa maumivu yote, mashambulizi ya kiafya, ondoka, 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 moto kwa jina la Yesu, toka, toka mashambulizi, toka, mwachie mtu huyu, si wa kwako, si wa kwako. Namtenganisha na huo ugonjwa, namtenganisha na hayo mateso yanayomsumbua. Yeyuka, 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 yeyuka kwenye hilo eneo, yeyuka, toka wewe, yeyuka, toka. Sio mpango wa Mungu, wewe sio mpango wa Mungu, magonjwa sio mpango wa Mungu. Yeyuka, toka. Natamka uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natuma uponyaji, malaika wa uzima waingie ndani yako. Yesu anasema yeye ndiye uzima, yeye ndiye kweli, yeye ndiye uzima. Kwa jina la Yesu, mtu hawezi kwenda kwa Baba kwa kuwa yeye ni njia. Pokea njia ya uponyaji, pokea njia ya kufunguliwa, pokea njia ya kuwekwa huru. Wekwa huru sasa. Toka magonjwa, yeyuka, tapishwa, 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 toka, toka kwa jina la Yesu. Ninakukemea madhaifu yote, toka. Kila kilichotumwa, kila kilichoandaliwa na kusababishwa kwako, na kiondoa. Chochote kimetumwa kwa siri, na kiyeyusha, na kitapisha. Toka magonjwa, toka magonjwa, toka wewe ugonjwa. Unanisikia wewe? Ugonjwa ni roho, wewe ni roho kamili. Hakuna ugonjwa mkubwa mbele za Mungu, hakuna shida kubwa mbele za Mungu. Natamka uzima, pokea uzima, pokea uzima. Hayo mateso yaondoke, huo uchungu uondoke, hilo tatizo liondoke, kwenye damu, kwenye maji, kwenye tumbo, kwenye kichwa, kwenye miguu, kwenye mgongo, kwenye kiuno, kwenye kifua. Yeyuka, toka, toka kwenye mikono, achia, achia kwa jina la Yesu. Kila eneo la mwili, kuanzia miguu yako mpaka kichwa, utosini, damu ya Yesu ipite. Operation ya moto ipite, operation ya uponyaji ipite. Natuma operation, natuma operation, natuma operation ya kimungu. Kila taarifa mbaya naikataa. Haijalishi madaktari wamekuambia nini, haijalishi umepokea majibu gani, na achilia damu ya Yesu. Hizo dawa unazotumia naziombea zisiwe dawa za kawaida, ziingiwe na nguvu ya Mungu, zikaponye, zikalete uzima. Nakataa kuwa mtumwa. Unahangaika, unateseka, umekuwa una amani, umekuwa una furaha. Mungu akusaidie, Mungu asikie maombi yako, ayakumbuke machozi yako unaolia kila siku ya kwamba Mungu, nimekukosea nini? Mbona nateseka hivi? Mbona naumwa hivi? Mbona napitia haya? Mungu, imekuwaje? Mungu akuhurumie. Pokea uponyaji, pokea tumaini. Inawezekana kuwa mzima, inawezekana kuyeyuka magonjwa, inawezekana kuondoka kwenye utumwa huo. Yesu akusaidie. Hakuna ugonjwa mkubwa, hakuna tatizo kubwa kwa Mungu, yote yanawezekana. Pengine ni ndugu yako anaumwa, na muombe huko kwaliko, akutane na nguvu ya Mungu, akutane na uponyaji huu. Operation ya moto ipite, imfungue. Pokea ufungulivu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea uzima.
Uwe mzima, mbali na kuonewa, mbali na magonjwa na udhaifu. Maumivu yote yayeyuke kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Naamini Mungu amekuhudumia, Mungu amekufungua. Pokea wepesi na uzima katika jina la Yesu. Ikiwa unanifuatilia kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya YouTube, Mungu akubariki. Na kama unanifuata kwa njia ya TikTok, Mungu akubariki pia. Nakuombea, pokea uponyaji. Yarudie tena maombi haya. Rudia hata mara tatu. Utaona kuona Mungu amekuponya na amekuhudumia. Ubarikiwe.